Kutana na Faruk Hassan Khalifa wa Turiani, Morogoro. Umri wake ni miaka 39. Hajatumia umeme wa TANESCO kwa miaka 5 na hapa alipo anatumia umeme unaozalishwa na mashine alizozifunga yeye mtoni. Faruk aliishia darasa la 7 mwaka 1994 na hajawahi kusoma kwenye chuo chochote kupata mafunzo ya umeme ama elimu nyingine yoyote. Na baada ya kumaliza darasa la 7 alikaa mtaani kwa miaka 4 akiwa anauza chipsi na biashara nyingine ndogo ndogo kama za genge kabla ya kuingia rasmi kwenye kuzalisha umeme kwa mashine alizozifunga yeye mwenyewe.
Mwanzo kabisa ilikuwa ni changamoto ya haswa TANESCO, kwa sababu nilikuwa nina mita ya umeme awali. Baada ya kuwa na mita ya umeme awali, ile mita ikaja jengo langu likabomoka. Ile mita ikaja ikachukuliwa na TANESCO, ikaondolewa, ikarudishwa TANESCO. Sasa nilivyorudi tena kulijenga tena jengo langu, nikaanza sasa kufuatilia ile mita, ikawa process za kuipata ikawa kidogo usumbufu. Ndipo hapo kwa sababu nipo mtoni, nikaona okay, hapa mbona naweza kuzalisha umeme wangu mwenyewe binafsi. Na pia nilikuwa nimeshaanza kulifanya hilo kabla miaka kama 7 nyuma, nikawa nimefeli, lakini nikaona hapa sasa hivi inawezekana kabisa nikaendelea kulifanya hili swala. Ndio nikaanza sasa taratibu kwa kutengeneza tabani ndogo na bomba za maji PVC za inchi 4 zile, na nilikuwa mwanzo nilitumia dynamo ya baskeli. Baada ya kutumia dynamo ya baskeli na malingilingi ya baskeli yale, nikapata umeme mdogo ambao umewasha taa moja na TV iliwaka. Nikaona hichi kitu kinawezekana, nikaendelea kwa sababu mimi kidogo nipo kwenye maujuzi ujuzi ya ufundi ufundi wa mechanics hizi. Nikapata alternator ya gari, nikajaribisha alternator ikawa ina charge battery. Issue ikawa kupata inverter kwa ajili ya kubadilisha ule umeme wa battery kuwa umeme wa AC. Nikaona tena kupata nani inverter itanisumbua, nikatafuta generator ndogo Tiger. Nilipopata generator ndogo Tiger, nikaweka pale, ikatoa umeme. Pale sasa ikawa ile generator inatoa umeme, TV inawaka, lakini nguvu kidogo ilikuwa ndogo kwa sababu ya speed ilikuwa sio kubwa sana. Baada ya kuwa speed sio kubwa, ikabidi sasa niongeze nguvu ya maji. Ndio nikaanza kujenga kwa kutumia mawe, kujenga mfereji badala ya mabomba yale ya plastiki, nikajenga mfereji sasa mkubwa. Sasa nilivyoruhusu maji, basi ile tabani ikavunjwa vunjwa na yale maji. Pale nikapata changamoto kidogo, na hapo sasa nikawa nimerudi nyuma. Bahati nzuri nilikuwa na gari Noah. Nilikuwa na gari Noah ambayo ilikuwa mbovu, iliharibika engine. Nikaiuza kama scraper. Baada ya kuuza kama scraper ndo nikapata pesa sasa, nikawekeza sasa, nikanunua jiko la umeme kubwa, nikajenga tabani nyingine nzuri, nikajenga na kibanda pale kwenye sehemu ya umeme, kwa sababu mwanzo nilikuwa niko kuko wazi tu. Kwa hiyo nilivyojenga pale na at least sasa nikaanza sasa kupata umeme ambao nafanya ya matumizi ambao ndio naendelea kutumia siku hadi siku mpaka leo hii.
TANESCO walikusubirisha kwa muda gani?
TANESCO nafikiri ilikwenda karibia miezi 3, kwa sababu mimi nilikuwa nimewekeza pesa kwa ajili ya kufungua hoteli. Baada ya sasa kutaka hoteli nataka umeme, nikafungua awali kwa kutumia generator hiki nikiwa najua kwamba TANESCO nitapata umeme jirani. Basi nikajua kwamba nikienda tu ku apply na ni kuchukua kudai ile mita yangu nitaipata kwa muda mfupi.
Yaani hivi karibuni.
Basi nikaanza biashara kwa kutumia generator. Generator ikawa inanikosti, TANESCO na wananisumbua. Basi nikashindwa kuendesha biashara kwa generator na TANESCO ikawa bado hajaniletea umeme. Ndio nikaanza sasa mchakato wa kutafuta umeme wangu binafsi mpaka nilipoupata. Ndani ya miezi 5-6 ndo TANESCO wakaja kuniletea umeme. Sasa ile mita yangu akaniletea, lakini tayari mimi nikaa nishakuwa nipo kwenye process nzuri na umeme tayari napata.
Kama haufahamu, juzi Faruk ameshinda tuzo ya mjasiriamali bora wa mwaka na kuzawadiwa dola za Kimarekani 7,000 kutokana na ubunifu huu wa umeme.
Kiukweli idea kama idea pale kwetu Morogoro, kwa sababu sisi pia tuna mji wetu pale Morogoro mjini, kuna mafundi ambao wananoa visu kwa kunyonga baskeli, wananoa visu. Sasa mimi nikaa kila nikiangalia wale mafundi, ile jinsi ile speed ambayo wanaoipata pale, sema hichi kitu kama mtu akitumia kuweka kitu kingine kikazungurusha badala ya kunyonga kwa mikono, kwa kunyonga kwa miguu, kukaekwa kitu kingine ambacho kikazungurusha hii kitu, afu huu mzunguko ukawa. Na ndio maana mwanzo nilianza na malingi ya baskeli vile vile kama ile idea ya wale mafundi, nikaiendeleza. Manake baada ya kuona ile kamba inakatika kwa sababu ya speed nilivyoweka yale machuma ilikuwa kubwa, Ndio nikawa sasa naanza kupata idea moja baada ya nyingine kwamba hichi kitu kinawezekana kukifanya.
Faruk anasema umeme wake kwa sasa unahudumia nyumba moja tu anayoishi yeye, lakini pia anamalizia kujenga mgahawa wake pembeni ya mto huo, na anaamini umeme huo utasaidia kumrahisishia maisha na kukuza uchumi wake, kwani haukatiki katiki.
Mimi hapa bahati mbaya kwa maeneo ambayo nilokuwepo ni eneo ambalo TANESCO ipo, yani umeme wa TANESCO upo. Kwa maeneo mimi umeme ambao naupata na utumia mwenyewe, sijapata nguvu ya kuwezesha ukawa mkubwa zaidi kwa ajili ya kutumia na watu wengine, na kwa sababu bado sijapata kibali cha TANESCO cha kuniruhusu niweze kugawia na watu wengine.
Okay.
Yeah.
Umejifungia mita mwenyewe?
Hapana, mimi umeme wangu natumia tu mita geji, lakini mita kama ya TANESCO hapana.
Okay.
Yeah.
Na unakatika mara ngapi kwa mwezi?
Mimi umeme wangu haukatiki, ila nikiamua mwenyewe nizime mitambo, nikizima mitambo nafanya service ndogo ndogo na washa, lakini ni umeme ambao haukatiki. Na maji hapa bahati nzuri huu mto yanapita muda wote, yani hamna kipindi ambacho maji yanakauka kabisa.
Mzaliwa huyu wa Morogoro anasema umeme wake haujawahi kukatika. Yaani kwa miaka zaidi ya 4 umeme wake haujawahi kukatika. Hiyo ni moja ya vitu vinavyomfanya aamini kwamba kama angepata msaada wa TANESCO na utaalamu zaidi, leo hii angekuwa miongoni mwa mamilionea.
Kama ingeruhusiwa kwamba umeme, kwa sababu umeme ni nishati, ni maana yake ni ndio source. Nishati ndio source ya viwanda, ndio source ya nini. Na hata mimi pia focus yangu ilikuwa ningepata kuweza kupata matransformer, ningetaka kuweka viwanda vidogo vidogo. Yaani nikaweka watu wakachana mbao, wakasaga unga, wakatengeneza vitu vya aina mbalimbali, vitu ambavyo vinatumia umeme, yani vijana maana yake wangepata ajira pale kwa wingi.
Ulishawahi kuomba kibali cha kufanya hivyo TANESCO, kusambaza umeme kwenye majumba ya watu au kwenye viwanda mbalimbali?
Hapana, kwa sababu kuna kitengo kinaitwa Wamiruvu, wao ndo wanamiliki hii mito. Walishanifuata wakaniambia kwamba eneo lako umefanya kazi nzuri, lakini unahitajika upate kibali. Kwa maana sasa nikawa walienda wakanipa fomu ya kuapply nipate kibali, lakini sasa shida ikawa uwezo wa pesa, kwa sababu pale kulikuwa kunatakiwa kama 1,500,000 kwa ajili ya kuita bodi ije iangalie kwamba umeme wangu natoa maji kiasi gani na watu wa mazingira. Ndio nikawa nimefeli hapo katika kupata pesa kwa ajili ya kuenda kulipia ili niweze kupata kibali.
Baada ya Faruk kuona haitokuwa rahisi kuruhusiwa kusambaza umeme huo kwenye majumba ya watu na kwenye majumba ya biashara kwa sasa, ameamua kubuni kiwanda kidogo cha kukamua mafuta ya mawese kwa kutumia umeme huo huo ambao hauna habari za luku kuisha wala kukatika.
Baada sasa ya kufeli hapo, ndo baada ya kuona sasa umeme ninaotumia ni sawa, nimepata umeme lakini bado pesa ya kuniwezesha kufika mbali sina. Na jamii iliyonizunguka asilimia kubwa, ndugu na jamaa, wananiona mtu kama ambaye alochanganyikiwa. Haswa watu wengi walikuwa wananiona nafanya kitu kama ni chizi fulani hivi. Wanaona huyu mtu vipi, mbona anafanya kitu ambacho hatukielewi. Ndio nikapata sasa plani nyingine ya kuanzisha kiwanda hapo hapo ambapo kwenye mitambo ya umeme nikaanzisha sasa kiwanda cha kukamua mafuta ya mawese na kuvunja zile mbegu zake za mawese. Ambapo baada ya kuvunja zile mbegu za mawese tukawa tunazalisha takataka kwa wingi. Pia ikawa shida, watu mabwana afya walikuwa wakija wanasema hizi takataka ziko mtoni, kwa sababu kiwanda changu kinakuwa manake kiko mtoni, kinatumia nguvu ya maji. Kwa hiyo ikabidi tena nipate akili nyingine tena ya zile takataka kuzichoma ili nisiharibu mazingira, nikawa nazichoma zile takataka kwa ajili ya kuzalisha sasa mkaa endelevu. Ndio project ambazo zipo saizi, ili kwa lengo la kukusanya kipato ili niweze kupata pesa kwenda kulipia, niweze kupata kibali.
Kiwanda cha mafuta ya mawese ndio kimefufua uchumi wa Faruk. Sasa hivi angalau hakosi chochote kila mwezi kutokana na jasho la ubunifu wake.
Kwa kiasi kikubwa niseme baada ya umeme, kama umeme ulikuwa hauninufaishi sana, kwa sababu tayari nilikuwa nishapoteza mwelekeo baada ya hoteli kufa sasa na kuwekeza kwenye umeme. Kwa hiyo saizi ndio kidogo kiwanda kinaniletea hela ya kula, nikitaka simenti napata. Bado haijakuwa na msukumo mkubwa sana, kwa sababu huku kwetu bado michikichi hii sio mingi sana. Pia inahitajika kuwawezesha watu waweze kulima miti, kwa sababu hata waziri mkuu niliona anahamasisha watu tulime michikichi ili tusiweze kuagiza tena mafuta ya kula nje, tuweze kupata kujikimu na mafuta yetu. Yeah.
Najua kuna watu wengi sana watajifunza kupitia mfano wako. Pengine toka umeanza kuutumia huu umeme, Kuanza kuchakata mafuta ya mawese umesema, labda kipato chako kwa mwezi hakipungui kiasi gani?
Aisee, kwa kweli kwa sasa hivi kwa mwezi haipungui 500,000, 400,000 haipungui. Naweza kupata.
Na hiyo ni kutokana na watu mbalimbali wanaleta uwasaidie kuchakata.
Yani hiyo kwa sababu pale kumekuwa ni kiwanda, kwa hiyo hii jamii ya watu wa Kigoma, kwa sababu huku wapo wao ndo wanaweza ile kazi. Kwa hiyo wanatafuta mitaani mawese, wanakata, wanaleta kiwandani, kwa sababu awali walikuwa wanakamua mitaani kwa kutumia nguvu kwa mikono, lakini baada ya kuweka mashine nashukuru kwamba wanatafuta tena kwa wingi, wanaleta mtaani, wanaleta kiwandani. Badala mtu alikuwa kwa siku akamue pipa moja, pale saizi analeta pipa 10, pipa 15 na kamua. Yaani ndani ya wiki moja lazima utakamua pipa zaidi ya 20.
Na kwa mwezi unaweza ukachakata mafuta kiwango gani?
Kwa kiwango, kwa sababu bado hatujafanya research ya kuyahifadhi kwa mara moja, lakini katika rekodi zangu kwa mwezi tunaweza kuzalisha zaidi ya lita 2000.
Lita 2000.
Yeah.
Hapa Turiani kuna mashine kama ya kwako ya kuchakata mafuta ya mawese?
Hapana, hakuna.
Hakuna.
Ziko mashine za mkono ambazo wanatumia nguvu bado, lakini asilimia kubwa mashine ambao walikuwa wanatumia nguvu wameziacha zile mashine, wanaleta kiwandani.
Sehemu gani nyingine kuna kiwanda kama cha kwako?
Kwa hapa Turiani, kwa hapa hakuna.
Wewe ndio mkombozi.
Ya hapa mimi ndo mkombozi wa watu ambao kwa kweli nimewarahisishia kazi kwa asilimia kubwa sana. Na mimi awali nilikuwa nataka niweke kiwanda labda kama kusaga mahindi, lakini sasa nikafikiria mahindi, mashine za mahindi ziko nyingi. Kwa nini mahindi? Mbona vitu vingine vipo? Nikaangalia, nikafanya research. Awali kabisa nilifikiria pia kuokota makopo ya plastiki, kuyakatakata na kuyasafirisha. Lakini katika hatua ya kutaka kuokota makopo ya plastiki, nikaona sasa watu kwa kuwa wananifikiria mimi sina akili, siko timamu kama ni chizi, nikianza kuokota makopo ataanza kusema huyu jamaa uchizi umekamilika. Kwa hiyo sasa ikabidi sasa ndo nikaingia kwenye plani hiyo ya mawese. Yeah.
Na umesema kwa mwezi haukosi 400,000, 500,000. Gharama zako za uendeshaji wa mashine hii ni kiwango gani?
Mimi mashine yangu kwa kweli sijui niseme haina gharama ya uendeshaji, kwa sababu situmii mafuta, situmii chochote, natumia maji. Labda ndani ya miezi mitatu ni grisi, labda grisi, kuweka grisi, labda bahati mbaya imetokea mkanda umelegea, haiwezi kufika 50,000 kwa mwezi, haifiki.
Faruk anasema kama taarifa hii itawafikia viongozi wa nchi akiwemo Rais Magufuli, hivi ndivyo vitu anahitaji kuwaambia.
Mimi kwanza nimpongeze rais, kwa sababu rais kiukweli kwa hatua anazochukua, anachukua hatua sahihi, stahiki kabisa, anachukua hatua sahihi, kwa sababu awali toka alivyochukua urais, nakumbuka alitoa tamko la kuifutia TANESCO mkataba wa kwamba wao ndo wazalishaji na wasambazaji. Alibadilisha ule mkataba nafikiria kama sikumbuki. Lakini juzi tena nimeona kuna wabunifu wenzangu wengine wa umeme ambao wamekawasapoti, kawaita Ikulu, kawasapoti na wanafuatiliwa. Kwa kweli kile kitu mimi kimenipa faraja kwamba sasa nimeona kabisa hichi kitu ambacho nilichokifanya kinapata mwanga, kinapata badala ya watu kuniona sasa mimi nimechanganyikiwa, kinafunguka. Na ushauri wangu mimi ni kuzidi kutusapoti wabunifu, kwa sababu wabunifu nafikiria mimi bila kuwa na mbunifu vitu vingi visingekuwepo. Hata nchi za wenzetu nadhani wanawathamini wabunifu na kuangalia vile vitu wanavyovifanya, ndio maana wanafika mbali.
Pamoja na kwamba hapati pesa yoyote ya ziada kutokana na kuzalisha umeme wake binafsi, ukiachia pesa ya kiwanda chake kidogo, Faruk anasema umeme wake unamsaidia kukwepa pia gharama ya kutumia umeme wa TANESCO. Umeme ambao unaotumia kwa mwezi kwenye kiwanda chako cha kuchakata mafuta ya mawese na nyumbani, ungekuwa unalipia bili ya TANESCO, ungekuwa unalipa kiasi gani kwa haraka haraka
Kwa haraka haraka isee ingekuwa zaidi ya milioni 1.5, milioni 2.
kwa mwezi?
Yeah.
Bwana,
Kwa sababu mashine kama kiwanda kama kiwanda mota, lazima ningetumia mota kuanzia horsepower 15 20. Na ingekuwa ni kama mashine ya kusaga. Mashine ya kusaga kwa jinsi uendeshaji wangu wa kazi, maana ingefikia kiwango hicho.
Rais juzi alizungumza na TANESCO kwamba watoe support kwa hawa watu wenye ubunifu kama wewe. Umejaribu kwenda kuonana na TANESCO?
Mimi nisiwe mnafiki, niseme ukweli kwamba TANESCO, manager wa TANESCO mkoa alinipigia simu siku ile ambayo rais alikuwa nani kule Ikulu anaongea na wale wabunifu. Alinipigia simu manager wa TANESCO akaniambia atakuja kutembelea mradi. Lakini kiukweli mpaka saizi Bado hajafika, nadhani kutokana na michakato ya kikazi zinambana, lakini alimtuma meneja wa wilaya. Alimtuma meneja wa wilaya, meneja wa wilaya alikuja akaangalia mradi, akasema okay, mradi uko vizuri. Akaniambia tuandike vitu ambavyo navihitaji ili tuweze kuvituma niweze kupata support. Sasa mimi kuandika vitu ambavyo navihitaji nimeshindwa kwa sababu sina idea kwamba hapa tunataka umeme wa aina gani, tunataka umeme labda ni transformer ya aina gani, jiko la aina gani, tunataka labda turbine ya aina gani. Hapo nikawa nimeshindwa. Nikaenda tena kwa Maro, engineer Maro Morogoro, ambao ndo manager wa TANESCO mkoa, akaniambia hili swala lako inataka tulifanye kitaalamu kwa sababu hapo una uwezo wa kutoa umeme wa kuingiza kwenye gridi ya taifa. Kwa sababu nilipata baadhi ya picha nikaenda nikamuonyesha, akaniambia hapa tunaweza kupata umeme wa kuingiza kwenye gridi ya taifa. Kwa maana hiyo tusikurupuke, lazima nije mimi, nije na mainjinia wake wengine. Na aliniambia kuna meneja wa kanda ambaye ndio bosi wake yeye, alikuwa naye anataka aje naye ili waangalie nini wanaweza kufanya katika mradi huu. Yeah.
Kuna tuzo juzi ambayo umeipata.
Ndio.
Hem, niambie ni tuzo ya nini? Umekuwa mjasiriamali bora?
Yeah, ile tunzo ni tunzo ya wajasiriamali bora ambayo imeandaliwa na TAMFI na inafadhiliwa na City Foundation. Kwa kweli nashukuru ile tunzo imeniwezesha. Nimepata kiasi cha dola pale 7,000. Nimerudi kuendelea kufanyia mambo yangu mengine kwa sababu hata meneja ya TANESCO aliniambia hii pesa uliyoipata usiingize kwenye mradi wa umeme kwa sababu unaweza ukanunua vitu ukaweka ambavyo sisi tukaja kuvunja tena tukaweka tunavyotaka sisi. Kwa hiyo itakuwa hii hela umepata hasara. Kwa hiyo hii hela fanyia tu mambo yako mengine, and then sisi tutakuja kukagua mradi na tutaufanya uwe mkubwa kwa kuweza kuingiza kwenye gridi ya taifa.
Na ni tuzo imetolewa wapi?
Tunzo imetolewa Dar es Salaam, imetolewa Dar es Salaam pale Hyatt Hotel. Na kwenye tunzo mimi niliingia baada ya kuenda kutafuta support SIDO. SIDO baada ya kuhangaika sana kutafuta support kwa mkuu wa mkoa nilienda nilishindwa, nikaenda Wizara ya Nishati Morogoro nikashindwa. Waliniambia pale wanashughulika na madini tu, nishati hawashughuliki nayo hadi makao makuu. Nikaenda SIDO Dar es Salaam. SIDO Dar es Salaam wao wakanirudisha, wakaniambia swala lako inawezekana, ila rudi SIDO Morogoro wanaweza kukusupport. Kweli nashukuru nilivyorudi SIDO Morogoro nikakutana na dada Grace pale. Dada Grace akaniambia swala lako linawezekana, sisi tukakutangaza kwa ajili ya kupata wafadhili, ila sisi kama sisi kukuwezesha hatuwezi, ila hapa kuna mikopo. Basi nikaona ni bora kuchukua mkopo, nikapata mkopo wa 1,500,000. Ule mkopo wa 1,500,000 ndio ambao niliokuja kutengenezea mashine ya mkaa. Na baada ya kuchukua sasa ule mkopo, wale maafisa mikopo wangu ndio wakaniingiza kwenye shindano la wajasiriamali bora. Kwa maana hiyo nilivyoingia kwenye shindano mwaka jana, ndio mwaka huu soon nimepigiwa simu kwenye miezi kama miwili mitatu nyuma hapa, nimepigiwa simu kwamba lile shindano limefikia tamati, tukaitwa Hyatt pale kwa kuwa alishakuja kuchukua video kwa ajili ya kwenda kushindanisha majaji. Video zetu pale zikaonekana kwenye big screen na nikatangazwa pale kwamba mshindi wa kwanza.
Mlikuwa wangapi?
Tulikuwa watu kama 16.
Bado sijakata tamaa, anasema Faruk, na anaamini watu wa aina yake wangepewa support na nafasi ya kuisaidia TANESCO, idadi ya matajiri ingeongezeka. Anasema hapo alipo umeme wake unaweza kusaidia sana nyumba zinazomzunguka.
Kwa kweli umeme wangu, kwa sababu ni vitu tu havijaenea, lakini kama mashine nguvu yake jinsi ilivyo, kama kungekuwa kuna vifaa ingeweza kulisha nyumba zaidi hata 200 300.
Unahitaji gani sasa hivi in case kuna mtu anakutazama na angependa kukusupport?
Mimi kwa sasa hivi kama mtu anataka kunisapoti mbali na TANESCO, manake hitaji langu ni transformer kubwa na jiko kubwa kwa ajili ya kuweka viwanda vidogo vidogo, endapo kama tukishindwa kupata support ya TANESCO. Yeah, lakini nadhani ni uwekezaji ambao unawezekana kwa sababu tunaweza kuweka viwanda vya aina mbalimbali kwa kutumia umeme wetu ambao ni wa gharama nafuu. Lakini pia alikuja Yahaya wa kiwanda cha Mtibwa, naye alikuja kukagua, akaangalia kwamba hapa umeme unaweza tukazalisha tukapeleka kwenye kiwanda cha Mtibwa ukatosha katika matumizi yao, lakini naye alivyoondoka hajarudi tena. Yeah.
Sawa. Na hapo unasema una mashine pia nyingine ya kutengeneza mkaa.
Ndio.
Mkaa unauza au unafanya nini?
Mkaa kama mkaa ninauza kwa sasa hivi, nauza hapa gunia shilingi 20,000 na ndoo shilingi 2000, 2500.
Mkaa unatokana na nini?
Mkaa unatokana na takataka za mpunga na takataka za mawese na takataka za aina yoyote, ni takataka ambazo zinazoweza kuungua. Yeah, ndio tunazalishia mkaa.
Na kwa mwezi kipato cha mkaa kinaweza kufika kiasi gani?
Mkaa bahati mbaya niseme labda baada ya mwaka huu, kipindi ambacho nilianza kuzalisha mkaa nikaingia kwenye kipindi cha masika, kwa sababu mkaa wetu sisi lazima tuuanike. Kwa baada ya kuingia kwenye kipindi cha masika nikaa nimeshindwa kuendelea kuzalisha mkaa kwa sababu nilikuwa sina dryer ya kukaushia ule mkaa. Kwa hiyo sasa hivi ndo narudi naanza tena baada ya michakato yote iliyopita. Sasa kipindi cha masika kimeisha, narudi kuanza kuandaa tena mkaa kwa wingi kwa sasa hivi. Na ndio maana nishakusanya malighafi ya kutosha ya mapumba na malighafi zingine. Kwa hiyo saizi niko katika maandalizi ya kuanza kuutoa mkaa kwa wingi na kuusafirisha. Yeah.
Bana, kushukuru sana Faruk, asante sana kwa muda wako.
Asante sana Millard Ayo. Na mimi nakushukuru kwa time yako na umetoka mbali kuja mpaka hapa. Nashukuru kwa kweli na kupa na kuombea Mungu azidi kukuwezesha kuwafuata watu wengine zaidi kama mimi. Umeacha muda wako, umekuja japo ndio kazi yako, lakini umeacha time yako, umeacha mambo mengine, umeona bora uje kuweza kutunyanyua sisi wajasiriamali wadogo wadogo.
Nashukuru sana.
Okay, asante sana. Hapa ndipo ninapoishi, hapa ndio geto kwangu, ndio nyumbani kwangu. Nina mwaka wa 20 sasa niko hapa. Nimeanza
Na nyumba ina vyumba vingapi?
nyumba hii hapa ni chumba kimoja na viwili ni vyumba vitatu, lakini hii ilizuiliwa na upepo nikaa sijaiezeka tena.
Sawa sawa.
Lakini mazingira yangu ukisema tuangalie bado, pamoja na tunzo na milioni za hela bado nalala chini. Kama tunavyoona nipo geto kabisa. Yeah. Hata kitanda nisinunue kwanza, niwekeze kwanza. Maviti, mafriza, nimechukua freezer mpya, miziki, sijui kitu gani. Zote kwa ajili kwanza ya kuwekeza. Nimeshindwa hata kununua nguo za kuvaa. Yeah, kwa sababu kwanza tufanye uwekezaji.
Sawa sawa.
Yeah.
Na hivi vitu ndio ulivinunua na hiyo pesa ya tuzo?
Hii pesa ya tuzo ndio imenunua hivi viti, freezer ile
Kwa sababu ya hiyo freezer, kwa sababu ya biashara pia na viti.
kwa ajili ya biashara na viti kwa ajili ya biashara na kujenga eneo hilo kwa ajili ya biashara, sababu nikaona sasa hivi vitu vingine biashara italeta mavazi, italeta vitanda, italeta kila kitu.
Sawa sawa.
Yeah. Tuna enjoy nalo, yani tuna enjoy nalo hapa, watoto wanazaliwa hapa hapa, kila kitu.
Mke vipi?
Mke yupo Morogoro.
Nikiripoti kutokea Turiani Morogoro, ni ripota wako wa nguvu Millard Ayo. Usisahau kubonyeza subscribe kwenye channel ya YouTube ya Millard Ayo. Usisahau pia kujiunga na mimi kwenye Twitter, Facebook na Instagram kwa jina hilo hilo moja la Millard Ayo. Usisahau pia kuinstall application ya Millard Ayo ambayo inapatikana kwenye Google Store na Apple Store kwa jina hilo hilo moja la Millard Ayo. Kazi yangu mimi ni kuzileta kiganjani mwako habari zote za siasa, michezo, muziki na mengine.